Wimbo wake wa Toka Mwanzo ulimfanya aweze kukutana na Chizo Mapene ambaye alijitolea kumsimamia. Wakaanza kurekodi album, lakini kwa bahati mbaya wakiwa katikati ya kurekodi album hiyo, anayemsimamia alipata matatizo ya kifedha na hakuweza tena kumsaidia. Hivyo ilimbidi Diamond aanze tena upya kuzunguka katika studio tofauti kuomba kusainiwa kwenye record label, lakini kote hakuweza kufanikiwa. Wote walimwambia hajui kuimba na kutokutaka kumsikiliza kabisa. Tukio hilo liliyumbisha ndoto za Diamond ambaye ukiongeza na hayo yote aliachwa na mpenzi wake Sarah Sadiki aliyechoshwa kuvumilia maisha ya dhiki katika kipindi kizima cha uhusiano wao. Sarah alikuwa amechoshwa na ndoto hewa ambazo Diamond alikuwa akiziota kila siku kuwa ipo siku atafanikiwa kimziki na kuwa mwanamuziki mkubwa na wao kuishi maisha mazuri.